Kwa majina naitwa Boni. I'm the speaker Bunge la Mwananchi Jeevanjee. There's an issue that has been highlighted by my members for the past almost one week. My members have raised very pertinent issues about their city. Hii Nairobi, hawa wabunge wangu wa Jeevanjee wameteta sana. They have raised pertinent issues concerning their city. Wanauliza hii mji yao inaelekea wapi? And they have been addressing only one person. Who's the buck stop with? The buck stops with Sakaja. Sakaja, stop telling us they are people who are called cartels. Cartel ni nani? My members have discussed in wide breadth about this city. We cannot allow Nairobi to go the Bogota way or the sijui these South American cities, whereby a clique of people, they get to decide what happens in the city. For how long are we going to have our matatus in the CBD? For how long will our garbages be collected on time? For how long will you have even cable cars? Nairobi bana is one of the most important cities in Africa and if not the world. Sakaja, what are you doing? Kuja hapa bunge la Jeevanjee, uitishe maandamano kama hawa watu wamekulemea kutoa town. How can we be spending a whopping whole billions constructing infrastructures that are not going to be used simply because they are people you are calling cartels? Kwani wewe ni mwanaume wa kiasi gani, Sakaja? I'm the speaker bunge la mwananchi Jeevanjee. And the members have been raising questions, fundamental questions about this city. Hatuwezi kuwa ati gari inabebea katikati ya town in an avenue in a city. Bwana Sakaja, have some balls. Have some balls. Put your life in line. Build a legacy. Juzi tumeenda mna members hapa, inaitwa aje hii park iko hapa inaitwa Green Park, constructed using billions. State of the art infrastructure, VT, waiting base, whatever, whatever. But now it is being vandalized. No one is using them. Why? Why? It is very painful to have a city in 21st century like Nairobi behaving the way it is. My friend, Nairobi, it needs an overhaul, total overhaul. Na kama ni kutoa Nairobi kama political city, we scrap it, let that be it. Kama ni siasa inafanya usifanye kazi, let it scrap Nairobi as a political city. Ikuwe parastatal or a ministry or something, or even run by I don't know what, but not in the current state we are seeing. Bwana Sakaja, why are you failing us? Does your conscience prick you sometimes when you go around this city at night or even during the day? Incognito. Sababu najua gari unakimbizanga nazo hapa incognito. Is that the city you want to lead? When you are taking those five-star cocktails, sijui from which island, they get imported into kwa City Hall, courtesy of our taxes. Whereas people are sleeping Jeevanjee, no rehabilitation centers for the street kids, no garbage collection, matatu kills. Bro, umelemewa kuhamisha watu Marikiti, they hawk at the middle of the road to Kangundo Road. The Kangundo Road market is a whole infrastructure completed using taxpayers' money, yet wewe kazi yako tu ni implementation, umelemewa, wewe ni bure kabisa. Sakaja, Sakaja my friend, kama imekulemea, be the man of the century, be the man to save this country. Kama kuna siri unajua, if at all you are not eating with these cartels, with these rogue people who mismanage our city, sema shida iko wapi? Raia itasimama na wewe. Don't direct such platforms. The one I had, like Bunge la Mwananchi, there are members who raise very fundamental questions. Na wako hata na plan. You'll be surprised some members here have better plans than your CECs. How comes ati matatu zinabebea ati it is matatu culture? Fine, it is good, inaitwa matatu culture, but let some have some decorum. Some organization, my friend. Ngara bus terminus ziko pale, huwezi peleka. Kangundo market, huwezi peleka watu. People are hawking at the middle of the road. My friend, I tend to believe even monkeys are living better than Nairobians. Monkeys in the forest are living better than Nairobians. Ukipita takataka, ukipita street family, ukipita matatu, ukipita boda boda. My friend, Sakaja, Sakaja, what's wrong with you, my friend? Me, I thought you were wearing slim fit suits and polished English. You had something in between your ears, but I've been proved wrong.
Mia kama speaker wa bunge la mwananchi Jeevanjee, I've been totally disappointed. I've been going round this city. Tourists, nakwambia sisi kama Gen Z you have marketed this city online. Sasa ukiingia TikTok unaona kila mzungu anasema Nairobi is calling. But one to them, when they arrive here, wanashangaa wako wapi? Matatu ndio hii, bodaboda inapita, pickpocketer, mafi, sijui nini. Then you're calling yourself a governor. Tourism is one of the key pillars that can sustain this city. Sasa tungekuwa na cable cars, watu wanaendelea huku. My friend, Nairobi is at a mess. Then why tell me saa hii uenda hapa nini Green Park uone the vandalism that is happening there. Go to Kangundo Road. No one is there. Yet it has been constructed using, so what was the point? What was the point of constructing Kangundo Road? Kama bado watu watauzia katikati ya barabara. What was the point of constructing Green Park? Kama bado matatu inabebea hapa katikati ya town, ati matatu culture. We don't have any problem with the matatu culture, but let's have some decorum, some organization. Even monkeys live better. Hata wanyama wa hii miti, they have rules. We cannot be living like this. Oh God, am I we need to be colonized again? What is this I'm saying Nairobi? Ni nini naona surely? What is this? Parking peke yake. I told Sakaja once, a member raised a very good point hapa. Akasema parking in Nairobi, kuna buildings zinakuanga hapa, they are colonial buildings. Why don't county government lease them to private people? They build silos. Do you know what is a parking silo? Sakaja, do you even know? Ama kazi mnalewalewa hapa City Hall. What is a parking silo? Parking silo ni building ambayo inakuwa ina host cars. That's you get revenue. Na kando ya hizo silos kuna stores. That's how you build a market. Kuna hawker kwa hizo silos za parking, then hii parking ikiwa cheap. Me, I think I can even make a very good governor than you. Kama hii ndio upusi, hii ndio ujinga, mnatuambia ati hii the city. My friend, my friend, nothing to smile about Nairobi. I'm completely disappointed. Hata mimi nimeshangaa ni Nairobi namna gani. I'm disappointed. Hata sitaongea tena.
Okay, we have members who have been saying that Nairobi needs to check on the matatu thing because we have some road unworthy vehicles hovering everywhere. You just board a vehicle. We have some seats. Like Nairobi is totally, the matatu system is totally
Yes. Si unaona hata wewe ufurahi na Nairobi. It is a mess. There are vehicles that they should not even, they have not even met a threshold of carrying nini animals. Hata wacha mtu ng'ombe. Kwanza kuna sacco zinaendanga hapa very funny. Unashangaa kwanza gari inajaa alafu mnaambiwa abiria mshuke msukume. Na hiyo gari bado inasema ati bora inapeana 50 pale. Tuko na akili mzuri kweli kama Nairobi? Do you have, huh?
Okay, as the Bunge la Mwananchi speaker, what do you think should be done on the matatu system in Kenya?
Matatu system in Kenya, one, haitatolewa kwa private sector. That is one. The government should not compete with the private sector. But the government should set the guideline at how these private people should operate the matatu business. That is how it should run. Let the government set the guidelines, let them create infrastructure, the rules on how these private people will operate matatu business. But you have given a leeway to these matatu people to operate. They make their rules, they dismantle their rules, they are their rules unto themselves. Mimi kwanza hapa, don't remind me, former AP commandant, alikuwa anaitwa Simon Mbugua during the Uhuru Kenyatta regime. Oh, Kinuthia Mbugua. His daughter was crushed in Moi Avenue. Hapa kwa hizi matatu ziko hapa. Sababu matatu zimeshikana hivi, msichana akafikiria apite katikati na sijui moja ika lose brake. That's how Mbugua lost his daughter. Sababu ya upuzi. Hiyo upuzi. Construct bus terminus. Toa watu kwa barabara, Kangundo Road is there. Na hata Sakaja alikuwa amewapea free parking, sijui wasilipe nini, na bado unalemewa kutoa watu. Wewe ni mtu namna gani bwana? The only thing Sakaja has done ni kutoa posters za watu wa photocopy. What's that? Hiyo ni nini?
Do you think Governor Sakaja is working closely with Ruto's boy, the one who owns the matatu culture, so that they can misbehave on the traffic?
There's only one thing I can say confidently. Sakaja is in bed with cartels that mismanage this country.
This city of ours. Ikiwa niyo kijana wa Ruto, George Ruto, you are my friend, you are a business person. But can you show some decorum? Si waambie hata mzee atengeneze hapa railway, hii railway golf club. What does three people have to do a whole afternoon hitting a small white ball in a very prime land close to the CBD that can be used as a bus terminus hosting over 1,000 of people? Ni watu watatu wanacheza golf hapa Railway Golf Club. Then you have a government. What is this? Hii ni upuzi gani? Mimi nashangaa. Hii ni upuzi gani bwana? Three people wanagonga just a white ball. Alafu matatu yote nini Mombasa Road zimeshikana hapo. Yet that prime land can be inaweza construct hata nini juu kuwe ni parking nini, yani kitu iko na structures. Mimi nakwambia nimetoka hapa Green Park nikashangaa sana. The Green Park that was constructed you say, yani kuna waiting, kuna viti mzuri za kugojea matatu hii inaenda Kawangware organize, lakini hakuna mtu ako pale. Sasa hii niliona hapo ni street families wanaishi na vandalism. So unashangaa surely. Then what was the point of building it if you cannot take your population there? Ni nini haja ya kujenga ilikuwa nini? Have shame hata nyinyi viongozi, kwani na akili kidogo. Sisi tunawaambia kama bunge la mwananchi we can support you through hata kusensitize watu waache kusema tu ati ukitolewa town unakufa. Unakufa nini? Enda Kangundo Road uzia huko. Enda hapa, peleka matatu yako hapa Green Park. Utabeba, tutaenda huko. Unakufa nini nini nakuua? Kama ni 2NK ikae hapa Ngara. Then security ikue. Yani ikue ni city iko na maana. Sasa ukitembea hivi ni mtu anapaka mafi pale chini. Ukitembea hivi matakataka. Kidogo kidogo nduthi inatoka wrong side. Kwanza nduthi, who told you even need nduthi kwa city center? Nini? Kitu inafaa kuwa allowed, wacha nikwambie. Even in kitu inaweza kuwa allowed ni mkokoteni. Ina deliver tuseme gunia za waru kwa hoteli. Lakini kwa masaa fulani usiku kutoka saa 7 usiku mpaka saa 10. Ikipatikana asubuhi hiyo ishikwe. That hiyo inaeleweka. Lakini nduthi inatoka hivi, ingine inatoka hivi. Matatu ndio hii. Mi Nairobi mi sioni hii, this is not a city. In fact, by the way, this generation, we are even tired of Nairobi, my friend. Sasa hii nchi mzima ni 4G. You just need internet. Unaweza hata ishi huko Nyeri ama uishi hata Voi. Sababu hii, my friend, hii Nairobi watu watahama hii Nairobi, wachiwe hii upuzi. If you think this young generation is happy with this, the way you are running this, tutahama. Kibaki alianzia Konza City. Mi sijui bona ilikuwa stored. Why? Is there a deliberate action of not decongesting Nairobi? Unajua mimi najiulizanga maswali very fundamental. Is there a deliberate attempt not to decongest Nairobi? Konza City ilikuwa pale. Na siku moja Bitange Ndemo, the minister who was tasked by Kibaki to spearhead the Konza City development and finalization, alisema hata ako na depression. Aliangalia venye hiyo kitu imeachiliwa, pesa imeibiwa, imepelekwa sijui kujenga maploti wapi. For information, there is a city that is running up to today na ilianzia nyuma ya Konza. Kumbe ni pesa ya Konza ilitolewa ikapelekwa kwa hiyo city. Mimi leo sina mudu mzuri kabisa. Mimi nimekasirika sana maana na Nairobi. Rehabilitation peke yake. How much does it cost to rehabilitate a street family kwa hii Nairobi? Bana, mi hiyo Sakaja naweza mlima baya sana.